Kazi inaanza pale unapomwambia mwanadamu usiipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia, maana ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kwenye Mwanzo naambiwa utatawala na kumiliki dunia hii. Ukija huku naambiwa usiipende. Bwana Yesu asifiwe. Safari imebadilika wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama imebadilika, iko namna ambayo yeye aliyoibadilisha aliwezesha. Huwezi kukimbilia kujua kitabu cha Ufunuo wakati mwanzo wa anguko hujui ilikuwa kwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo utaambiwa Yesu alikuja. Unaweza usijue hata thamani ya Yesu kuja, alafu unakuja unaambiwa Yesu akatuzaa. Ametuzaje tena? Hata Nikodemo ilimpa shida, unazaliwaje mara ya pili? Kwa sababu gani? Yaani kwa nini nazaliwa mara ya pili? Na Biblia inasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaleta mchanganyiko. Kwa sababu gani? Hatujui jinsi mwanzo ilivyotokea. Ukisoma katika ile Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 29, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hii ilikuwa ni siku ya sita. Kwa hiyo tunaanza kuona katika uumbaji pamoja na vitu vingine vilivyotangulia, lakini Mungu anamfanya mtu kwa mfano wake. Ina maana huyu mtu aliyefanywa siku ya sita alikuwa anafanana na Mungu. Haleluya, hadi sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu ambaye ameumbwa siku ya sita aliwekwa kwa sababu ya kutawala. Ninaomba unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi tunaposoma Mwanzo wakati tunapita hivi Mwanzo hapa hapa ndio nisikia sana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoteza kitu kikubwa sana cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie katika mbinu zote duniani ambazo wanavyuoni na watu wenye hekima wamezibuni katika kutafuta majawabu ya matatizo, Bwana Yesu asifiwe, yanayowakabili, mbinu pekee na kanuni pekee ambayo unaweza kupambana vizuri na shida na isirudie ni kujua chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukimbilia kujua kitabu cha Ufunuo wakati mwanzo wa anguko hujui ilikuwa kwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo utaambiwa Yesu alikuja. Unaweza usijue hata thamani ya Yesu kuja, alafu unakuja unaambiwa Yesu akatuzaa. Ametuzaje tena? Hata Nikodemo ilimpa shida, unazaliwaje mara ya pili? Kwa sababu gani? Yaani kwa nini nazaliwa mara ya pili? Na Biblia inasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaleta mchanganyiko. Kwa sababu gani? Hatujui jinsi mwanzo ilivyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu aliwekwa kwa ajili ya kutawala. Kutawala maana yake nini? Ya kwamba huyu mwanadamu aliwekwa kwa ajili ya duniani. Nataka utembee na hili neno. Huyu mwanadamu aliyeumbwa siku ya sita aliwekwa kwa ajili ya duniani, hivyo matamanio ya kuishi duniani yameumbwa ndani yake, kwa sababu kulikuwa hakuna Ajenda yoyote ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, kwa sababu baada ya anguko kulikuwa hakuna uumbaji mwingine, ni yule yule aliyeumbwa kwa ajili ya duniani, yule yule aliyeumbwa na kupewa mamlaka ndani yake ya kutawala dunia na kuipenda dunia. Leo kabadilishiwa ajenda, kaambiwa sasa safari siyo duniani tena, ni mbinguni. Hapo lazima, Bwana Yesu asifiwe, kuna kuchanganyikiwa, na ndio maana tunahitaji uumbaji mwingine ambao Yesu alibidi aje. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoambiwa ya kwamba Yesu anakuzaa mara ya pili, au ina maana huo ni uumbaji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Gari linapotengenezwa kwa ajili ya kupita kwenye matope, tunaita magari yenye foil. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na gari lilotengenezwa kwa ajili ya kupita pasipo na matope, utengenezaji wake ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikupe mfano huo ili uweze kuona. Ili gari limetengenezwa kwa ajili ya kupita tu kwenye lami, alafu analichukua mtu analiambia sasa safari ni kwenye matope. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka kupita kwenye matope, Bwana Yesu asifiwe, pasipo kuwa na matayarisho yoyote, hiyo safari ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumza, toka mwanzoni mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya hapa duniani. Pakeji yote aliyopewa mwanadamu ilikuwa ni kwa ajili ya duniani, na ndio maana mwanadamu anaipenda dunia. Hiyo ni asili aliyoumbwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa safari imebadilika, ameambiwa tena maisha ya duniani hayakufai, wewe safari yako ni ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni lazima vifanyike vitu ambavyo vitamsaidia huyu mwanadamu kuweza kuishinda hii dunia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana tunasema alipewa kutawala. Unapoona mtu anatawala, wewe angalia tamaa ya kutawala dunia imewakamata wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliwahi kumwona uchu wa madaraka, unaona na vyeo, watu wapo tayari kuhakikisha kwamba mwanadamu anakufa, lakini kutawala kiti chake kama mtawala, cheo chake, Bwana Yesu asifiwe, hakiwezi kuachika kirahisi. Watu wapo tayari kuwafunga wenzao kwenye magereza kwa mateso, hata upige vipi, kwa sababu huyo ndiye mwanadamu wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa kumiliki. Leo ukienda kwa Masai, yuko tayari Masai aishi kwa shida, lakini amiliki ng'ombe wengi. Akiona hivi, una ng'ombe wangapi Masai? Na ng'ombe 200. Maisha ukiangalia, Bwana Yesu asifiwe, unaona huyu mtu ile roho ya kutawala na kumiliki, Bwana Yesu asifiwe, imemkamata kwa sababu huyo ndio mwanadamu wa asili aliyoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanadamu alipoumbwa siku ile ya sita, walikuwa wawili, mwanamke na mwanaume, nao wanafanana kabisa na Mungu. Watu wengi wanafikiri ya kwamba Mungu anafanana hivi kwa nje. Mungu afanani na wewe kwa nje. Mungu anafanana na wewe kwa yule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri, kwa maana kilichoumbwa hapa kilikuwa ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mwanadamu ndio iliumbwa siku ya sita, na siku ya sita nafsi zote mbili za mwanamke na mwanaume ziliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapokwenda kwenye mstari wa 28, Mungu akawabariki. Ile nafsi, nafsi yako ndiyo iliyobeba baraka. Nafsi ilibarikiwa hata kabla ya uumbaji mwingine kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu. Anayezungumzwa hapa ni mtu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu nafsi ndiyo amebarikiwa, mtu nafsi ndiyo amepewa uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Natamani utembee na mimi katika maneno haya ili utakapofika mwishoni ujue kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi imepewa pakeji ya kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe, na kuijaza nchi na kutawala. Kwa hiyo matamanio ya nafsi yaliwekwa ndani yake kwa asili, kwanza ni kutawala, kuipenda dunia. Huwezi kutawala kitu usichokipenda, huwezi kumiliki usichokipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninamiliki mke wangu kwa sababu nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile gari na ile nyumba naimiliki na kuitawala. Bwana Yesu asifiwe. Naipenda. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu naitawala kwa sababu naipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba kabla hatujaenda mbali, kutawala na kumiliki kunaendana na kupenda. Kwa maana ya lugha nyingine, mwanadamu kwa asili aliumbwa na roho ya kupenda hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi inaanza pale unapomwambia mwanadamu usiipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia, maana ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kwenye Mwanzo naambiwa utatawala na kumiliki dunia hii. Ukija huku naambiwa usiipende. Bwana Yesu asifiwe. Safari imebadilika wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama imebadilika, iko namna ambayo yeye aliyoibadilisha aliwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama aliwezesha, tunapaswa mimi na wewe kuwa makini. Tumewezeshwaje? Wezeshwaje kutoka asili yetu ya kuipenda dunia, kutawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki dunia. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sasa unaambiwa usiipende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni rahisi sana tunapokwenda utanielewa. Tena ni rahisi kuliko ambavyo unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku hizi ninaweza kusema tatizo la Wakristo wengi, Bwana Yesu asifiwe, hawezi kujua hii inaongea ni nafsi au inaongea sasa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja juzi nilikuwa naomba, nafsi ikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi rafiki yake mmoja ni mbaya sana, shetani. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka akanifundisha maombi fulani kwenye akili, nikaambia wewe sie. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maombi sio. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema sio kwenye ulimwengu wa roho, nikaanza kupata vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa unaomba, unaikuomba, unaomba, unaomba huko kabisa, unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapiga wale wachawi. Ukisema tunapiga wale wachawi, unashangaa sauti uliokuwa unaitumia inapanda pasipo wewe kujua. Nani imeshawahi kumtokea? Yule kule, yule kule, yule kule. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima wachawi, yaani kuna sehemu ambayo ukiwa unaomba, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, unashangaa sauti uliokuwa unaombea, ulikuwa unaomba kawaida, ghafla inapanda yenyewe pasipo kontrol yako. Jua hapo umegusa sehemu sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo sehemu uliyogusa kuna makao ya watu, umechokonoa vitu visivyotakiwa kuchokonolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda sasa hivi, endelea kuomba, utaanza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja ninakufundisha vizuri jinsi ya kuomba. Kuna sehemu moja unaweza ukawa unaomba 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 unaomba, alafu ghafla ukipagusa hapo sehemu Unajisikia kama vile kaupako kameongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana yake? Maana yake hapo ndipo kwenye mapenzi ya Mungu, endelea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu unashangaa ukianza kuombea, Baba, katika jina la Yesu ninaomba kanisani watu waokoke, upako unashuka, unashuka. Alafu ghafla unatoka, Baba, ninaomba na ule mradi wangu, hamna upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake Mungu ana mpango na hiyo mradi wako, rudi kuombea watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu wewe hujui, unaendelea tu mradi baba, mradi, mradi baba, majasho yanatoka, hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini? Kwa sababu hujui Mungu alivyokutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi anavyotembea na wewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati mpaka uwaga nina kadaftari kidogo, nina karatasi nikiwa naomba, hata nikiwa naombea maombi, nikiwa naombea, nikiona kuna sehemu kuna vita, naambia hapo hapo sio pazuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiomba nikiona hapo hapo mpenyo upo, hapo mpenyo upo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimeona lipo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa hii utembee nayo kwenye akiba yako ya safari hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani niguse hapo ili tuendelee pamoja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu aliyeumbwa siku ya sita ni mtu nafsi, na huyu mtu nafsi anafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anafanana na Mungu. Ukisoma katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili, basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa, maana yake na jeshi lake lote. Hii ni baada ya kumuumba mwanadamu siku ya sita, siku ya saba Mungu akapumzika, na baada ya hapo Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akaacha kabisa, maana amemaliza. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ukija katika Mwanzo hiyo hiyo 2:4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa na mche wa kondeni bado. Mungu alipoiumba nchi, alipokamilisha kuumba, akapumzika, akaacha kufanya chochote, kulikuwa bado mche wa kondeni wala mboga za kondeni hazijachipuka bado. Zilikuwepo, zimeumbwa, lakini zilikuwa zinahitaji kanuni nyingine ya kimwili sasa ili zianze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kiroho ilikuwa imekwisha kufanyika, lakini kanuni ya kimwili ili ziweze kutokea ilikuwa bado. Kwa maana kanuni gani ilikuwa inasubiriwa? Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri? Kwamba Mungu alishamaliza, alisema na iwe miti na iwe mnyama na iwe mmea na iwe nini, lakini mti wa kondeni na mboga ya kondeni ilikuwa bado. Kwa sababu gani? Zilikuwa zinasubiri kanuni Ya kimwili, ardhi inyeshewe, sasa vile vitu vitoke. Bwana Yesu asifiwe, vianze kudhihirika. Lakini pia kulikuwa hakuna mtu wa kuilima ardhi. Mtu ambaye alikuwepo, lakini hawezi kulima ardhi. Walikuwepo mwanaume na mwanamke alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi ni nafsi ambazo ni mtu nafsi hawezi kuilima ardhi. Kwa hiyo ilipaswa itokee hitaji lingine ambayo itafanyika kwa kanuni za kimwili ili huyu mtu aweze kuishi kimwili. Maana yule wa kwanza alifanywa kwa kanuni za kiroho, maana Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anayefanana na Mungu lazima awe katika roho. Mungu alimfanya mwanadamu siku ya sita katika hali ya kiroho kama nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ili hii nafsi iweze kulima ardhi, ilipaswa kanuni ya kimwili iweze kutendeka. Kanuni yenyewe ndiyo ilikuwa inasubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo dunia inaanza kuhitaji mtu ambaye anaweza kutimiza kanuni za kimwili. Aliyepo ni mtu nafsi, hawezi kutimiza mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotokea mahali hapa, ukisoma katika ile Mwanzo 2:6, ndipo ukungu ukapanda katika nchi, ukaitia maji juu ya uso wote wa ardhi. Huyu mwanadamu nafsi yupo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana kazi, yeye yupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo yupo huku, kesho, kwa sababu Biblia inasema nafsi ni kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewa. Ayubu anasema mwanadamu, haleluya, ni kama maua, huchanua vizuri na baadaye hutoweka kama vile kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yenyewe haina uhitaji wowote wa mambo ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu moja kubwa, haiwezi kukishika kile inachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana viumbe vile vya rohoni vinatamani kufurahi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini havina mwili, haviwezi kwa sababu havina mwili. Kanuni ya kimwili inawatoa mbali na sisi tulio katika mwili, na ndivyo hivyo hivyo siku ukifa, kanuni ya hapa duniani inayotawala wenye mwili inakutenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Baada ya kutiwa uso wote juu ya ardhi, lengo lilikuwa ni nini? Kwanza kuchipusha ule mmea na mche na mboga ya kondeni vitoke. Kwa nini vitoke? Hii mboga ya kondeni, haleluya, si ndio mboga jamani? Si ndio kina mama mnapika, ni chakula hichi. Kulikuwa hakuna mtu wa kula, kwa sababu mtu nafsi hahitaji kula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ana matamanio ya kula, lakini hawezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kuendelea kusema hapa ni nini? Kwamba kuna mtu nafsi, lakini mtu huyu nafsi ameumbwa, lakini hawezi kuilima ardhi wala hawezi kuitunza. Kwa maana nyingine, lugha nyepesi, hawezi kufanya kazi yoyote ya mikono. Si umeelewa? Kazi gani za mikono unazofanya wewe nyumbani? Kama ni kuosha gari, kuosha vyombo, kupika, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenda kusoma, kuandika, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kushika pesa, kuhesabu sijui 10,000 hizo ngapi ngapi, weka pembeni, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zote za mikono unazozijua hawezi. Huyu ndio mtu aliyeumbwa.
Pale mwanzoni, ambaye yeye ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asili ya kwanza kabisa ambaye ndiyo mwanadamu mwenyewe ndiyo huyu aliyeumbwa siku ya sita. Siku ya sita Mungu alimfanya mwanadamu anayefanana, Bwana Yesu asifiwe, na Mungu. Huyu ndio mwenye mamlaka, huyu ndio mwenye nguvu, huyu ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na huyu ndio mwenye thamani mbele za Mungu kwa sababu anafanana na wewe. Sio, Bwana Yesu asifiwe, sio hivi nilivyo mimi, si pua imeenda hivi mara mdomo imeenda hivi ndio Mungu. Huyo sio Mungu, afanani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshai kuambiwa na mtu mmoja anasema, yaani Mungu ana sura nyingi, yaani Mungu unajua hata unavyomuona hivi ndio hivyo alivyo Mungu, na unavyomuona mama nako yule mama mchungaji hivyo hivyo alivyo Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, msiongopeane. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa ndani ndio anayefanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule ndio mfano wa Mungu, na huyo ndiye mwenye thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbingu inamtafuta huyu, mbingu inamtafuta huyu. Yesu alikuja kwa ajili ya huyu, sio hizo kucha ndefu mnazovaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio, nanielewa vizuri. Biblia inazungumza katika Mwanzo ile 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa tunaanza kumwona mtu mwingine anafanywa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo alimfanya mtu mwingine. Biblia ya Kiingereza ilizungumza neno zuri mwanzoni, inaita creation. Creation ni kukifanya kitu pasipo kutokana na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauhitaji kitu kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hapa niseme tu hauhitaji chochote, unasema tu kitokee kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kikatokea. Hapo ndio ume create. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka malighafi, raw material, mara unataka si udongo, mara unataka maji, uchanganye, ufanye fanye hivi, hiyo sio creation. Bwana Yesu, huo ni ufinyanzi. Mungu anapomuumba huyu mtu wa pili, wa kwanza aliumbwa pasipo kutokana na kitu chochote. Kwa maana nyingine, mimi na wewe hatuna asili ya kitu chochote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna asili ya kitu chochote. Sisi asili yetu ni Mungu mwenyewe, na ndio maana Yesu anasema imeandikwa katika kitabu cha Zaburi, ninyi ndinyi miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana nyingine, huwezi kuifananisha nafsi na kitu chochote hapa duniani, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anahitaji kuumba mtu mwingine, mtu nafsi amekwisha kufanyika. Huyu tunayemtafuta sasa hivi ni mtu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alihitaji malighafi, alihitaji mavumbi yaliyokuwa yameloa, maana tayari umande umenyeshea ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwanza umande, maji, halafu pia na mavumbi. Kwa hiyo lile tope lile, Bwana Yesu asifiwe. Tope, mwambie jirani yako, ili hapa ili ndio tope lenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unamwangalia alivyo mzuri, mwangalie, yaani hilo ni tope kabisa, tope kabisa. Bwana Yesu asifiwe kabisa, ambalo halina thamani yoyote. Na hili tope ndio, yaani unamuona mtu analinga na matope yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu matope yanampeleka kuzimu. Yaani unajua mimi nashindwa kuelewa. Ndio maana nasema kwamba ukitaka kujijua vizuri, ujione thamani yako, ili ukilinga ulinge vizuri, angalia uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usikilize vizuri, ndio utajua ya kwamba Hivi tunavyovilingia ni mavumbi, na ndio maana inaambiwaje, ni mavumbi na mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna moja ambayo asili yake ni duniani, nayo ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe, ni mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo akafinyangwa, alipomfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sijui unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri? Mpaka hapo tumewapata watu wawili waliokuwepo. Kuna mtu nafsi wa kwanza, alafu kuna mtu mwili ambao ni udongo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Alafu watu hawa wakapuliziwa pumzi, ile nafsi ikaingia ndani, ikaungana pamoja na mwili. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wakawa nafsi hai. Iko hai mara mbili. Nataka tutembee pamoja. Iko hai mara mbili, kwamba mwili umekuwa hai baada ya kupokea pumzi na nafsi imekuwa hai. Bwana Yesu asifiwe, baada ya kupokea pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Wewe hasa ni nani? Na huu mwili uliwekwa kwa ajili gani? Ili uweze kufaidi, kufurahia, kushangilia kwa kanuni za duniani, ni kanuni za kimwili. Ilipaswa nafsi ivalishwe mwili huu. Sijui umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ilipaswa ile nafsi ambayo iko katika mfumo wa kiroho kama Mungu avalishwe mwili. Mwili ni kama unaweza ukasema ni kama jumba, lakini jumba nayo wakati mwingine nimeshindwa kupata lugha yenyewe, lakini ni kama mashine inayomsaidia nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Inamsaidia nafsi kutimiza majukumu yake. Ninaomba unielewe vizuri, na ndio maana anayehukumiwa hahukumiwi mwili. Hakuna hukumu juu ya mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu iko juu ya nafsi yako, kwa sababu huu mwili unamsaidia nafsi, Bwana Yesu asifiwe, kutimiza yale makusudi yaliyowekwa ndani yake akiwa hapa duniani. Mwili unamsaidia kufurahia baraka, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, zilizopo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili unamfanya nafsi atosheke kuishi duniani kwa kufurahia, Bwana Yesu asifiwe, baraka. Hivi unawezaje kufurahia baraka? Labda umebarikiwa kuwa na pesa, unawezaje kufurahia ukiwa katika hali ya nafsi? Uweze. Kwa hiyo ina maana mwili sasa unasaidia kwamba nimebarikiwa nini? Nimebarikiwa pesa. Oh, pesa naenda zangu supermarket, ngoja nikafaidi pesa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kununua na unanunua, oh, ngoja nikanunue kanguo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ngoja nikanunue na kagari kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimsingi aliyebarikiwa toka mwanzo ni mtu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwili huu, mwili upo kumsaidia nafsi kutimiza na kufurahia katika hali ya kanuni za kimwili zinazotawala hapa duniani. Na ndio maana mara nyingi unanisikia ninakwambia mwili na nafsi lao ni hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usinielewe kwa nini nakwambia mwili na nafsi ni lao moja. Sasa leo umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi na mwili wana ajenda moja tu, kwa sababu mwili upo kwa ajili ya kumsaidia nafsi kutimiza na kufurahia Yale ambayo amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira ya kanuni za hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewahi kuona wangapi wameshawahi kuona watu ambao walipata ajali kwenye miguu? Bwana Yesu asifiwe. Labda naweza kusema mfano mguu mmoja au miwili. Kuna matechnician wanatengeneza viungo, anatengenezewa kiungo kizuri kabisa, anawekewa kamguu. Bwana Yesu asifiwe. Kamguu kanakaa hapo, akipiga na suruali mpaka kuhadisia imetembewa. Bwana Yesu asifiwe. Na huku anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kutembea na anayajua na mapozi kidogo. Ukiona hivyo pia kuna tatizo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia anajaribu kuyaweka vizuri, ile miguu imetengenezwa ili kumsaidia kutimiza malengo yake katika ulimwengu huu uliotawaliwa na kanuni za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba nafsi yake ni kilema, hatunaga spare kati ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anayepata magonjwa, magonjwa ni ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhaifu ni ya mwili, yule wa ndani ni kamili kabisa. Ukisikia unaumwa unataka kufa, anayekufa ni huyu, yule wa ndani yuko vizuri kabisa, hajaguswa, hakuna virus wa kumzuru. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anazuliwa na kitu kimoja tu kinaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu pekee ambacho nafsi kinaweza kuzuru, lakini vitu vyote unavyovijua duniani pamoja na utaalamu wake haviwezi kuigusa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu anamwambia usiogope hao wawezao kuua mwili, ogopa anayeweza kuua mwili na roho katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana watu wote hapa duniani unaowajua kwa ubaya wao, Bwana Yesu asifiwe, akiwepo na shetani unayemjua kwa jina lake na kazi yake, hawezi kuizuru nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukutesa katika mwili, anaweza kukubuguzi, lakini nafsi iko kama imezaliwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ninataka usimame unajitambua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa uko vizuri, uko vizuri, mwambie Bwana, haka kamwili tu kama dhaifu, lakini niko vizuri kama vile ndio leo Bwana ameniumba. Bwana Yesu asifiwe.